Luka sura ya 24, Luka sura ya 24 ule mstari wa 44. Luka 24 ule mstari wa 44 mpaka ule wa 47. Anasema hivi: kisha akawaambia, hayo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Kwa hiyo kuna saa ya kuteswa, lakini kuna saa ya kufufuka. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba hata kama anapoteswa ni swala la muda tu, kuna saa, kuna siku ya tatu ipo ambayo nitafufuka. Kwa hiyo alikuwa na tumaini ndani yake kwamba ni swala la muda tu. Ndio maana anazungumza ya kwamba ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanza tangu Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie pia na kitabu cha Mika. Tumalizie na kitabu cha Mika. Mika ile sura ya 7 ule mstari wa 7 na wa 8, alafu tusome ule mstari wa 10. Mika sura ya 7 ule mstari wa 7 na wa 8, alafu tusome wa 10. Anasema hivi: lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Anasema lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Anasema usifurahi juu yangu, e adui yangu. Anasema hivi, niangukapo nitasimama tena. Manake is just a matter of time. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru yangu, atakuwa nuru kwangu. Anaendelea kusema ule mstari wa 10. Ule mstari wa 10 anasema, ndipo adui yangu ataliona jambo hilo na aibu itamfunika, yeye aliyeniambia yuko wapi Bwana Mungu wako? Macho yangu yatamtazama. Sasa atakanyagwa kama matope ya njia kuu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka uone, anasema usifurahi juu yangu, e adui yangu, maana niangukapo mimi nitasimama tena. Maana yake ninapoanguka is just a matter of time. Bwana Yesu asifiwe. Nitasimama tena. Na anaendelea kusema hata kama nikikaa gizani, Bwana ndiye nuru yangu. Na najua na wewe unapita mahali na uko kwenye giza, hauoni mwanga kwenye maisha yako, hauoni mwanga kwenye kazi ulionayo, hauoni mwanga kwenye biashara unayofanya, hauoni mwanga kwenye ndoa yako. Lakini Biblia inasema nitakapokaa gizani, Bwana atakuwa nuru yangu. Na anasema hivi ya kwamba ndipo adui yangu atakapoliona jambo hilo. Jambo lipi? Kwamba hata nilipoanguka nilisimama tena, hata nilipopita gizani Bwana alikuwa nuru yangu. Na unisikilize, atakusaidia. Wako watu ambao wanatazamia kuona anguko lako. Wako watu ambao wanatazamia kuona umefika mwisho na kila kitu kimeharibika. Na ndio maana huyu mwandishi anazungumza, Mika anasema Ya kwamba usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Alikuwa na tumaini kwamba it's just a matter of time, hata kama nikianguka kibiashara nitasimama tena, hata kama ndoa yangu ikipita mahali pagumu itasimama tena, hata kama uchumi wangu ukiumba utasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu akanipa jambo hili kusema na wewe katika kipindi hiki cha Pasaka, lakini katika kipindi hiki pia ambacho dunia inapita katika huu wakati mgumu, ya kwamba is just a matter of time, ni swala la muda tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tunapita katika giza, Bwana atakuwa nuru yetu.